Nikawa nimenyamaza, naendelea kuchungulia huku nasikiliza kuona Wandema atasema nini. Wandema akamwambia mke wangu, unanishawishi sana dada, ujue unanishawishi mno, lakini kwa uzito wa sehemu niliyomjulia Uncle Jeff nitakuomba uniongezee kidogo, sababu kwa vyovyote vile lazima nitajulikana tu kama mimi ndiyo niliyekueleza, na kwa vyovyote vile Uncle Jeff hatokubali niendelee kuishi hapa. Mke wangu akashusha pumzi kama aliyechoka, akamwambia Wandema, si uniambie tu sasa hivi, kwani ni wapi huko mlipojuana? Mbona kama unanitisha? Basi sikiliza, nitakuongeza, nitafanya mara 5 ya mshahara wako. Haya, niambie umemjulia wapi mume wangu? Moyoni nikasema, mama yangu kashaniharibia ndoa huyu mtoto. Wandema akasema sawa, kwa mara 5 nitakueleza, lakini nitakueleza kesho mchana. Sasa hivi ni usiku sana, acha tukalale, mchana nitakueleza kila kitu. Mke wangu akasema sawa, lakini naomba ikifika mchana usiwe na kisingizio kingine chochote. Wandema akamwambia sawa. Kisha Wandema akainuka. Mimi nikaondoka kwa kunyata haraka na kurudi chumbani kulala ili mke wangu asinione. Nikawa nimejilaza kitandani, nimejikausha. Baada ya sekunde kadhaa mke wangu akaingia chumbani kwa kunyata, kisha akapanda kitandani akajilaza. Mimi nikawa nawaza, nikajiuliza, kwa hiyo Wandema aliniongopea? Mke wangu hajui kitu chochote, ila ndo yupo kwenye mipango ya kumweleza. Nikajiuliza nifanye nini ili kuzuia hilo. Nikakumbuka Ana aliniambia aliongea na Wandema, akaniambia asubuhi sana nimtafute tuongee. Nikajiambia ngoja pakikucha nimtafute Ana ili nijue waliongea nini na Wandema. Basi nikajilaza, kausingizi kakanipitia. Asubuhi mapema sana nikajiandaa na kuondoka moja kwa moja, nikaelekea nyumbani kwa Ana. Nilipofika, Ana akaniambia jana nilimpigia simu yule msichana, nikamwambia asimueleze mkeo chochote kuhusu mimi, lakini alichonijibu sikuamini. Nikamuuliza alikujibu nini? Ana akasema aliniambia kama sitaki mkeo anijue, kwa nini natembea na wewe? Kisha akakata simu. Kila nilipompigia hakupokea simu yangu. Nikamwambia Ana, mimi pia nimefanya jitihada za kumzuia asimueleze mke wangu chochote, lakini naona inashindikana. Nikamweleza Ana ilivyokuwa tangu Wandema aliponiita kwa jina mpaka maongezi ya Wandema na mke wangu usiku. Nilipomweleza Ana akaniambia, sikia Jeff, mkeo akijua kuhusu mimi na wewe ataniua, na sidhani kama ndoa yako itaendelea. Nikamwambia, yani yule mtoto kaja kuharibu nyumba yangu, sijui nifanye nini. Ana akaniambia hilo ndilo nililokuitia hapa. Kwa shauku nikamuuliza, una wazo lolote? Ana akaniambia, nimejaribu kutafakari sana usiku kucha, sikulala. Nimetafakari njia gani tunaweza kutumia kumzuia Wandema, lakini sikupata. Sasa baada ya wewe kunieleza kinachoendelea nyumbani kwako, hapa dawa ni moja tu. Nikamuuliza Ana kwa shauku, dawa gani? Ana akainuka akapiga hatua na kuingia chumbani kwake. Kisha baada ya sekunde kadhaa akatoka akiwa ameshika kipakti cheupe, akanipa, akaniambia hii ni sumu, dawa pekee ni kumuua Wandema. Nikashtuka, nikamuuliza kumuua? Huoni itakuwa kesi kubwa hiyo? Ana akaniambia utaangalia kipi kikubwa, kuua au mkeo kujua kama una mwanamke mwingine. Ila huyo Wandema anaonekana amepania kumueleza mkeo ukweli, asingekuwa na jeuri kiasi kile. Na kwa kuwa mkeo ameshahisi kitu, sidhani kama atakubali Wandema aondoke pale nyumbani kwako kabla ya yeye kujua kuwa Wandema amekujulia wapi. Kwa hiyo kifupi ni hivi, kumzuia huwezi na kumuondoa huwezi. Unadhani nini kinachobaki? Ni kumuua tu, tena kumuua kabla hajamueleza mkeo chochote. Yaani anatakiwa afe kabla mchana haujafika. Halafu unatakiwa ujue humuui kwa kumkaba au labda kumpiga na kitu kwamba utatumia nguvu. Hapana, hii ni sumu ambayo ipo katika mfumo wa poda. Unachofanya, unaiweka kwenye taulo lake tu, yani unainyunyiza. Akilitumia kujifuta usoni, haponi, amekufa. Hivyo yani rahisi kiasi hicho. Hakuna atakayejua kama amekufa kwa sumu. Hata kama madaktari wataendesha uchunguzi, ataonekana amekufa kwa matatizo ya kupumua. Sasa Jeff, uamuzi ni wako. Nikatafakari maneno ya Ana kwa umakini, lakini nafsi yangu ikawa nzito sana kwenye swala la kuua. Nikawa najiambia kuua ni dhambi kubwa sana, kutoa uhai wa mtu. Tangu nizaliwe sikuwahi kuwaza kuitenda dhambi hiyo kubwa. Nikawa nimekaa kimya tu na tafakari. Ana akaniambia, Jeff, mimi ni mchepuko wako, lakini kwa muda wote huo ambao tumekuwa kwenye mahusiano, nimekuwa nikiiheshimu sana ndoa yako, sababu najua madhara ya mkeo kujua huu uhusiano wetu. Ningekuwa naweza kuingia ndani kwako, ningeenda mimi kuiweka hiyo sumu kwenye taulo la Wandema, sababu kwa vyovyote akimaliza kazi zake za asubuhi hii ataingia tu kuoga. Akioga, akijifuta tu maeneo ya usoni, kazi imeisha, atakufa, na hapo tutaishi kwa amani bila mkeo kujua chochote. Mazungumzo ya Ana kwa upande fulani yakawa yananishawishi, lakini nafsi yangu bado ikawa nzito sana. Ana akaendelea kunishawishi kwa kunieleza madhara ya mke wangu kujua kama mimi na yeye tuna uhusiano na madhara ya ndoa yangu kuvunjika. Akanishawishi sana, akanishawishi mpaka nikakubali. Nikachukua kile kikaratasi nikakiweka mfukoni, nikainuka nikaondoka na kurudi nyumbani kwangu. Nilipofika nikamkuta Wandema yupo nje anafagia nje ya geti. Nikamsalimia, hakujibu chochote. Nikapiga hatua nikaingia ndani moja kwa moja chumbani kwangu. Nilipoingia chumbani nikamkuta mke wangu yupo chooni anaoga. Nikaona nafasi ndiyo hii. Kiukweli moyo wangu ulikuwa mzito sana, mzito mno, lakini nikajikaza, nikanyata, nikaingia chumbani kwa Wandema. Nilipoingia nikaliona taulo lake likiwa limetundikwa nyuma ya mlango. Haraka haraka, huku nikiwa na hofu kubwa, nikatoa kile kipakti chenye sumu, nikakifungua, nikanyunyiza ile sumu katika taulo la Wandema kama Ana alivyonielekeza. Nilipomaliza nikatoka, nikaelekea kwenye choo cha public. Nikaingia, nikanawa mikono yangu kwa sabuni vizuri, kisha nikaflash kile kipakti kilichokuwa na ile sumu. Baada ya hapo nikatoka nikaelekea chumbani kwangu. Nilipoingia chumbani nikamkuta mke wangu ameshatoka kuoga, anamuamsha mtoto ili akamuogeshe. Aliponiona akaniuliza vipi? Nikamwambia kuna kitu nilisahau, ndiyo nimekifuata. Nikafungua drawer kuzuga, nikatoa bahasha, nikasema niliisahau hii. Kisha nikambeba mwanangu, nikamwambia anisalimie, akanisalimia. Nikamwambia haya, baadaye acha baba awahi kazini. Nikamsogelea mke wangu nikambusu, halafu nikamwambia baadaye. Nikapiga hatua nikaondoka kuelekea ofisini. Nilipofika ofisini, kiukweli sikuweza kufanya kazi yoyote, sikuwa na amani. Nikajiambia leo kwa mara ya kwanza maishani mwangu natekeleza dhambi ya kuua. Basi nikawa nipo tu nawaza, sina amani, huku nikisubiria simu za taarifa ya msiba wa Wandema. Basi wakati naendelea kuwaza, baada ya kiasi cha dakika 40 hivi simu yangu ikaita. Kuangalia ni namba ya Wandema. Nikajiambia anataka nini huyu? Siaoge ajifutie lile taulo afe tumalizane. Nikaiangalia ile simu, nikaona ngoja niipokee. Nikaipokea. Nilipoipokea nikaweka sikioni. Kuweka sikioni nikasikia sauti ya Wandema ikiongea kwa hofu huku akihema, ikisema, Uncle Jeff, njoo nyumbani haraka, kuna tatizo, Limetokea. Nimemkuta Junior na mama yake wakiwa wameanguka chumbani kwangu.